Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, karibu tena leo tutumie dakika zetu chache katika kukumbushana na kuelimishana kwa kupitia mashairi ya lugha ya Kiarabu. Na shairi ambayo tumeikusudia na tumeilenga leo ni shairi ambayo imesemwa na al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu. Anatuambia katika shairi hiyo, yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan faazidu hilma kaudin zadahu lihraqu tiba. Maneno haya ya al-Imamu Shafi'i, shairi hizi zinaelekeza katika mambo muhimu sana zama zetu za leo. Zinasema nini shairi? Zinasema yukhatibuni safihu bikulli qubhin, hunizungumzisha mimi mtu safihi, mtu mjinga, mtu asiye na elimu, mtu asiyefahamu mambo, hunizungumzisha mimi, yani yeye Imam Shafi'i, bikulli qubhin, kwa kila uovu. Anakuja ananitolea maneno ya ufidhuli, ananitolea maneno maovu, ananijibisha majawabu yasiyokuwa na adabu, ananiita majina mabaya mabaya. Yukhatibuni safihu bikulli qubhin, ananiongelesha kwa kila ubaya. Anasema faakrahu an akuna lahu mujiba, lakini mimi nachukia kumjibu yeye. Yuaniongelesha mimi sioni kwamba nimjibu kama vile yeye anavyoniambia. Kwa hiyo yuasema, mimi nimenyamaza, na nikimjibu humjibu mazuri, simjibu kama yeye vile alivyoongea. Anamalizia katika mstari wa mwisho anasema yazidu safahatan faazidu hilma, kila akiniongelesha maneno ya kipuuzi mimi nikinyamaza, na yeye ndiyo yuayazidisha, isipokuwa kila akizidisha na mimi nazidisha upole wangu. Yeye yuwazidi kuniambia maneno mabaya na mimi nazidi kuwa mpole. Yuwazidi kuniambia maneno ya maudhi, nazidi kuwa mpole. Mwisho akapiga mfano akasema kaudin zadahu lihraqu tiba, ni sawasawa na kigongo cha ud, kigongo cha manukato kile, kila ukikichoma wewe wadhania wakimaliza, kumbe kila ukikiteketeza nacho ndio chazidi kutoa harufu mzuri. Kama yuwapigia mfano kwamba kila yeye akiniongelesha vibaya yuwadhania ataniporomosha chini, kumbe mimi kila nikinyamaza ndio nazidi kutoa harufu mzuri na nazidi kupendeza mbele za watu. Ndugu zangu Waislamu, shairi hii ambayo leo twakumbushana nayo ni hali ambayo kwamba imetupata wingi katika sisi. Pale tunapoketi kuna watu ambao wanatutolea maneno ya ufidhuli, hawajali vyeo vyetu, hawajali heshima zetu, hawajali chochote katika sisi. Wao wanachokijali ni maneno yao. Utamsikia mtu kabisa yuasema, mimi nitamtukana yule, mimi ulimi wangu hauna heshima, mimi sijali, na lugha sampuli kama hizo. Wanatujibisha maneno mabaya ya ufidhuli, wanatuita majina mabaya, na wengine ni katika sampuli zetu, ni mashekhe kama wewe, ni ustadhi kama wewe, lakini pia yuwakuongelesha na yuwakuita maneno mabaya, majina mabaya, yuwakubandikiza mambo mabaya mabaya. Imam Shafi'i basi anatuambia usimjibu kitu, muache aseme, muache akuite majina atakayo, muache akusingizie maneno atakayo, aseme uovu atakavyo, kwa sababu kila wewe ukinyamaza na ukifanya upole, basi ni sawa na kile kigongo cha ud, kila kikiteketezwa chatoa harufu mzuri. Yeye asema, Wewe nyamaza, na kunyamaza kwako ndio kutakupandisha daraja, kule kujibizana naye ndio kutakuteremsha daraja. Haya ni maneno tunayofundishwa na Alimamu Shafii, tuweze kuyatumia na kuyafanyia kazi tunapopatana na watu sampuli kama hizi. Aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.